Nimeanguka mpaka EFM kuja kukutana na mtaalam Kamanda Geoff Lea. Kama unavyojua tupo katika kipindi cha michuano ya AFCON kwa mataifa huru ya Afrika, na jana timu yetu ya taifa ilitupa karata yake ya kwanza ya mchezo wa AFCON pale nchini Ivory Coast, na kama matokeo unavyofahamu tumeweza kufungwa kwa mabao 3-0. Tumekutana na mchambuzi wa masuala ya soka, tuzungumze kiufundi sababu ambazo zilipelekea sisi kupoteza mchezo huo kwa jumla ya mabao 3-0. Kamanda, mambo vipi?
Kwema, inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Mungu anasaidia.
Nimefurahi sana kukuona bwana.
Ya, mimi pia.
Bana, jana tumetupa karata yetu ya kwanza katika michuano ya AFCON kule tukicheza dhidi ya timu namba 1 barani Afrika, Morocco. Mambo mengi yamezungumzwa. Mimi nataka unipe wewe mtazamo wako kiufundi kabisa katika ule mchezo wa jana.
Ya, nadhani ni mechi ambayo Watanzania tunatakiwa tuichukulie kama sehemu ya kujifunza. Normally mchezo wa mpira wa miguu ni safari. Morocco ni taifa kubwa sana katika football kihistoria. Watu wanapaswa kukumbuka hilo. Tanzania tuna qualify AFCON kwa mara ya tatu. Morocco wamequalify mara nyingi, wana historia ya kutoa ubingwa, wana historia ya kucheza finali. As we speak, Morocco ni bingwa wa AFCON under 23. Wao pamoja na Egypt na Mali watakwenda kuwakilisha Afrika kwenye michuano ya Olympics. So kwa maana ya yule ambaye anastahili kushinda kwenye mchezo kama huo, there's no way sisi tunaweza kuwa na haki ya kushinda kuliko Morocco. Wameinvest sana, wana a lot of players ambao wanatoka nje huko, wana makocha. Ukiangalia sasa hivi Walid Regragui ni kocha wa timu ya taifa, lakini nyuma yake Walid Regragui wapo watu kama kina Adil Ramzi ambaye ametoka kufundisha Wydad juzi, sawa amefukuzwa, lakini bado muda wa Walid utakapomalizika unategemea kwamba Adil Ramzi ni mtu ambaye jina lake litakuwepo kwenye mjadala wa nani anakuja kurithi ile nafasi. Kwa hivyo hakuna aibu kwenye kufungwa ama kuwa humiliated na timu ya level ya Morocco zaidi ya kuchukulia kwamba tunapaswa kujifunza. Na nikirejea maneno ambayo nimezungumza na watu wengi sana kuelekea kwenye AFCON kwa maana ya majaliwa ya Tanzania, maoni yangu mimi yalikuwa Tanzania tumeshafuzu. Kufuzu kwetu ni achievement kubwa sawa na kubeba kombe. Sawa, kwa sababu kwa taifa la kama letu, kuna nchi kama Kenya ambao wamequalify AFCON mara nyingi kuliko sisi. Uganda wamewahi kufika fainali mwaka 1978. So sisi utagundua kwamba tuna historia changa na ndio hii ambayo tunaitengeneza sasa hivi. Kwa hivyo hapawezi kuwa na aibu katika kufungwa na timu kama Morocco. Of course nje ya masuala ya kiufundi, Morocco is a better team. Ufanye mistake usifanye mistake watakufunga. Na ukiangalia moja kati ya madhaifu ambayo walia expose kwetu ni jinsi ambavyo tuna poor attacking setup. Mpira ulikuwa unachezwa zaidi kwenye nusu yetu kuliko ilivyokuwa kwenye nusu yao. And I think kocha pia alifanya aina ya saba ambazo labda zilirahisisha sana mchezo kwa Morocco kuelekea mwishoni. Ukiangalia alipomtoa Samatta, Samatta ni mchezaji ambaye anaweza kuwa Mtanzania fine, lakini bado ana heshima ambayo anapewa na wapinzani kama mmoja kati ya wachezaji wetu bora. So kumaliza game Novatus Dismas, mtu ambaye anacheza UEFA Champions League hayuko kiwanjani, Samatta hayuko kiwanjani, ilifanya timu yetu kuwa dhaifu zaidi, na haishangazi kwamba Morocco walipata openings nyingi kuelekea mwishoni mwa mchezo. So tumejifunza, tuchukue hayo mafunzo and we go ahead.
Tuzungumzie moment kama hizo ambazo zinapelekea labda huenda unasema tulipoteza mchezo. Samatta, kwa hiyo kwa maoni yako hakustahili kutoka katika mchezo wa jana?
No, for me Samatta ni mtu ambaye unless una mazingira ambayo central defender kaonyeshwa kadi nyekundu inabidi umsacrifice mshambuliaji, lakini Samatta should play dakika 90 kwa sababu hakuna mtu ambaye amecheza level ya juu kumliko. Hakuna mtu ambaye amecheza katika viwanja vikubwa kwenye atmospheres ngumu kumliko yeye. So he knows better, na kwa heshima yake I don't think ali deserve kutolewa kwa maana kwamba labda alikuwa hana mchango uwanjani, na kumuingiza kiungo alafu unamtoa mtu ambaye alikuwa anaenda kumsaidia kazi, I don't think it made any tactical sense kutoka kwa kocha, lakini ndio hivyo. Sio kwamba eti kama asingetolewa labda ile mechi ingekuwa na faida kwa upande wetu. No, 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 no. So it is what it is. Kocha aliamua alichoamua na ndio hivyo, mechi imeisha. Tuangalie tunaweza vipi kuokoa kitu hata point moja ama kushinda walau mechi moja katika hizi mbili zilizobaki.
Tuanze katika Goli ambalo la kwanza walipata Morocco, mpira wa kutengwa anapiga ZH. Wapo wanamlaumu Aishi Manula, wengine wanaamini kwa maana Manula alipanga ukuta kushoto, baadaye naye alitwist kidogo kwenda kushoto. Wapo wengine wanaamini mpira ulijikata. Kwa namna ambavyo ulitizama, unadhani Manula anastahili kupewa labda lawama kwa sababu wanasema kwamba yeye ndo alisababisha ile?
No, unajua lawama kwa mchezaji ni kitu cha kawaida. Unafanya mistake inakugharimu, na mara nyingi katika tournament au katika football ili goli lifungwe lazima mtu afanye mistake. Lakini sasa kabla ya kumlaumu Manula, nadhani hatua ya kwanza ni kumsifu Ziyech. We all know Ziyech ni mpigaji wa free kick kwa level gani. Kwa wale wanaokumbuka game ya Galatasaray na Man United kwenye UEFA Champions League, wanakumbuka Ziyech alimfanyia nini Onana na free kick mbili tofauti. So kwa yeye kufanya kile kile against Aishi Manula, I don't think tunaweza kumlaumu sana Manula kabla ya kumsifu Ziyech. He is a fantastic free kick taker, na of course Manula atalaumiwa, lakini normally lawama zingekuwa kubwa kama ule mpira ungempita. Goalkeeper akiwa ameokoa mpira ametimiza wajibu wake, kwa sababu kazi ya kwanza ya goalkeeper ni kusimama katikati ya mpira na wavu. So when he does that, lazima watu wengine waje wa complement kazi yake, na mpira ni kazi ya watu 11, sio kazi ya mtu mmoja. Na ukiangalia Romain Saiss aliwaacha watu defenders wa Tanzania akaenda kufunga. Huwezi kumlaumu Aishi Manula katika mazingira kama hayo, na kama isingekuwa Romain Saiss, Nayef Aguerd pia angeweza kuufikia ule mpira na akaenda akafunga. Na kwa wale wanaokumbuka World Cup, game kati ya Morocco na Belgium, kuna magoli mawili ni identical kama goli lile lililofungwa la kwanza la free kick. Goli moja lilikataliwa na lingine likakubaliwa, na hizi moments zote zilimhusu Romain Saiss. So sometimes unajua kabisa kwamba hawa jamaa wanakuja namna hii, lakini huwezi kuwazuia. Kila mtu alikuwa anajua Arjen Robben akiwa anakuja lazima atahamisha mpira kwenye mguu wake wa kushoto. Watu wangapi walikuwa wanaweza kumzuia? Pamoja na kwamba anajua kwamba bana huyu anacheza hivi, huwezi kumzuia. So sometimes iko nje ya uwezo wako wa kuokoa, na mimi sidhani kama ni sahihi sana kumlaumu Manula. Kama kuna mtu nitamlaumu ni mabeki wale ambao waliachwa pale, kwa sababu kipa alishafanya kazi yake ya kuzuia mpira at the first attempt.
Kocha kabla ya mchezo alizungumza kuna maneno kwamba Morocco wanapanga marefa. Kwa namna ambavyo mchezo ulifanyika jana na baadhi ya moment za waamuzi, unadhani maneno ya kocha yanaakisi alichokizungumza? Lakini tuzungumzie kadi ambayo alipewa bwana mdogo Novatus Dismas Miroshi. Alikuwa anaanikiza kwamba waende kwenye VAR waweze kutazama.
No, nadhani Novatus Dismas should know better. VAR huwa inakuwa consulted sio kwenye kila mazingira, na kwa mujibu wa laws of the game, that was a foul. Ile ilikuwa ni foul kwa sababu hapakuwa na jaribio la kucheza mpira, ambacho labda Novatus anaweza kujitetea na sio hoja wala sio sheria, ni kwamba maybe mwamuzi angeweza kumpa last warning. Mwamuzi labda angeweza kuwa kind enough kumwambia bana, halafu nyingine nitakupa kadi ya njano na nitakutoa. Lakini kama hakuamua hivyo pia, again iko ndani ya maamuzi yake kwa mujibu wa sheria namba 5 kwamba refa ana uhuru wa maamuzi ambayo hayawezi kubadilishwa na mtu mwingine yoyote, even though in football sasa hivi maamuzi ya refa anaweza kawa overturned na VAR. So unapokuwa mimi najua wewe umecheza mpira, sio katika level ya pro, lakini umecheza mpira katika level ya kawaida tu. In fact mara ya mwisho mimi na wewe tumekutana uwanjani. Unapokuwa una kadi ya njano, hata kocha wako Chandimu, under 13, under 17, you name it, professional kokote, kocha atakwambia kwamba ukiwa na kadi ya njano stay on your feet, avoid kufanya tackling, avoid kurukia watu. Hata refa akikuzungumzisha, yani ukishakuwa na kadi ya njano unajijua kabisa kwamba mimi hapa ni kama natembea kwenye sehemu ambayo ina mabomu ya ardhini yale, ukikanyaga ukitoa mguu bomu limelipuka. So huwezi ukamlaumu refa kwamba you had that knowledge na unafuata mpira, kwa sababu hakuattempt kucheza ule mpira. Attempt ya kucheza ule mpira ingekuwa kujaribu kuintercept mbele ya yule mchezaji, lakini yeye alienda kucheza mpira ambao hauko kwenye himaya yake, akaishia kumcheza mtu. It's a foul. It's a foul.
Refa anaweza kwa ubinadamu wake akakupa warning, lakini alitumia hiyo privilege kwa mtu kama Himid Mao, hawezi akalazimika kuitumia kwa kila mtu. Kwa hiyo let's accept yaliyotokea, na unajua mafunzo huwa hayaji katika njia nzuri kwenye maisha. The painful lessons ndio lessons ambazo zinadumu na wewe muda mrefu. So as a player Novatus atajifunza. Second red card, coincidentally alichukua pia kadi kwenye game ya Morocco ya World Cup qualifiers. So anahitaji kujua yeye kama mchezaji anahitaji and of course he's young, kwa hivyo unaruhusiwa kufanya makosa na unajifunza and you become a better player, sio issue.
Sasa kamanda bwana, kundi limekaa tricky sana kuelekea katika mchezo ujao ni dhidi ya Zambia. Ushauri wako tuendeje katika huo mchezo? Maanake Zambia wamepata sare, lakini ni timu ambayo kidogo tunaonekana tunaweza labda kidogo kushabiriana nayo kwa kiasi tofauti labda na Morocco.
Of course mimi nitarudia sentiments zile zile. As it is, sisi Zambia sio washindani wetu. Hatuko kwenye level moja ya football na wao. Kwa hivyo ambacho mimi ningependa kuona ni kitu ambacho ni plan ya kocha ambayo anataka kuifanya, kwa sababu we are on the assumption kwamba huyu ni kocha ambaye tutaendelea kuwa naye even though ishara zinaonyesha kwamba labda hatutokuwa naye, fair enough, lakini bado mimi ningependa aache blueprint ambayo inaweza ikafanyiwa kazi na kocha mwingine. So kwenye game against Zambia ningependa kuona upande wa ushambuliaji unafanya kitu. Ningependa kuona attacking plan kwa sababu game ya Morocco ilikuwa mbaya sana, zero shots on target, attempts chache sana, tunagusa mpira mara mbili tu kwenye half ya kwenye 18 ya mpinzani the entire match, idadi chache sana ya pasi kwenye nusu ya mpinzani, pasi nyingi kwetu, wao wapinzani pia pasi nyingi wanapiga kwetu. So hata kama tunakwenda kupoteza, lakini nahitaji kuona attacking setup kwa sababu ziko game tutacheza dhidi ya timu ambazo tunazimudu. So we'll need to score goals, we'll need to attack. So ambacho mimi nataka kukiona ni nini ambacho kocha anakuja nacho, kwa sababu tumedefend dhidi ya Morocco, fair enough, tulianza game na seven defensive players. It was clear kwamba lazima tucheze hivyo, lakini against Zambia mimi ningependa kuona a brave performance. Ningependa kuona kocha anaamua kwamba guys, hii ni mechi ambayo nataka tukashambulie, kwa sababu tunajenga, so it's important kujua nini tunaenda kujenga. Tunajenga nyumba ya matope, tunajenga nyumba yenye bati la aluminium ama nyumba yenye bati la manyasi, whatever it is. Kwa hiyo mimi sitoangalia matokeo, naangalia performance na ile tactical setup kwamba kocha amei set up team vipi, mchezaji gani atakuja na kitu gani, kwa sababu in football unajenga kwenye kila mechi. Sawa, hii mechi ya Morocco hatupaswi kuachana nayo hivi, na kitu imetufundisha, kuna kitu imetuachia, hatupaswi kuachana nayo. So hata game against Zambia, of course my expectation ni kwamba Zambia watakuwa confident kwenye ile game, watatengeneza nafasi zaidi, they won't be very defensive kama walivyokuwa kwenye game ya Congo. And kwa sababu hiyo ningependa kuona Adel Amrouche ana counter hiyo kwa attacking plan of his own, kitu ambacho anaweza akaondoka nacho kwenye mchezo huu akajenga kwa ajili ya baadaye.